Hapa tuko maeneo ya Mikocheni. Hii ni barabara maarufu inaitwa barabara ya Koridhiwani. Tumefika hapa baada ya kupata taarifa kuwa gari aina ya Rumion imepaa kutoka barabarani na kuingia mtoni, lakini hakuna aliyepata madhara. Tunazungumza na dereva ambaye anatusimulia ilikuwaje mpaka gari ikapaa na kuingia mtoni.
Kwa hiyo wakati tunakuja ndo ajali kidogo imetokea. Baada ya kufika pale ndo ikatokea tairi tu kubasti, tairi ikabasti. Baada ya kuing'ang'ania kujaribu kucontrol gari ndo nikajikuta ishafika mtoni. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nakikumbuka kwamba ndo nilichokifanya. Kwa hiyo mpaka hapo ndo kajikuta imefika chini ya hilo daraja basi.
Na kwenye gari mlikuwa watu wangapi?
Kwenye gari nilikuwa mimi peke yangu.
Na ukijiangalia ni mzima.
Na nikijiangalia niko vizuri kabisa.
Na labda gari umegundua limeharibika wapi na wapi mpaka sasa?
Of course nimeona kama lime crack kioo cha mbele na show ya mbele na tairi yenyewe ambayo ndio imesababisha hicho kitu.
Na mpaka sasa labda umefikia wapi kuhusiana na swala zima la kuhakikisha?
Mpaka sasa hivi nimewasiliana na ofisi yangu ya CCCC na gari ipo inakuja ambayo itaweza kuja kuitoa huku chini.
Kwa majina naitwa Robogasti Mushi kutoka Mikocheni, mtaa wa Senga Road. Kilichotokea hapa muda sio mwingi, kuna gari lilitokea huku upande wa pili aina ya Rumion. Sisi tulivyokuwa kwenye shughuli zetu hapa tulisikia tu mlio wa tairi kubasti. Baada ya kusikia mlio wa tairi kubasti, tukaona tu gari imepaa pap, ikaingia daraja ikatumbukia ndani. Kwa baada ya kwenda kuangalia ndani, tukakuta kaka mkubwa yuko mmoja pale ndani. Sasa bahati nzuri ya kuumia sana, ila kafanikiwa kutoka pale, hamna madhara mengine yaliyotokea zaidi ya hayo. Kwa hiyo ndio hivyo tu ilivyotokea hapo, ikawa imeisha hiyo.
Wakati anatoka mlimsaidia au alitoka mwenyewe?
Alitoka mwenyewe sababu tulivyoingia ndani pale, watu wakimbilia pale kuangalia, tukamwona mwenyewe anaweza kujitoa pale, akafungua mlango akatoka, akamwambia afungue bonnet pale, atoe terminal. Baada ya kuona gari kama ina mvuke mvuke wa nani, moshi moshi hivi, akatoa terminal pale, basi ikabidi tupate taratibu mwingine.